Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ba'atha rasulahu rahmatan lil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الذين نالوا بصحبته فضائل لا تعد ولا توصى. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Mada yangu nitakayoongea, mtume ni mwenye kuwahurumia viumbe vyote. Tutaisomesha hii aya kwa sababu sisi tunapotoa mawaidha vile vile tunaisomesha lugha ya Kiarabu kwa lengo la kwamba uifahamu Qur'an, kwa sababu kama hujaifahamu lugha ya Kiarabu, hata Qur'ani kuitafsiri itakuwa ni mtihani, na hadithi vile vile kuzitafsiri itakuwa ni mtihani. Kwa hivyo tunapotoa wazi lazima tusomeshe lugha ya Kiarabu ili tupate kuifahamu Qur'an na tupate kufahamu Sunna. Tukifahamu Qur'ani na Sunna ndio hapo mambo yatakuwa mazuri. Qala Allahu Ta'ala, tunataka tusomeshe hii aya. Qala Allahu Ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hii aya ina kasri. Nini maana ya kasri? Kasri maana yake ni uhusishwaji. Sasa aya inapokuwa na kasri, lazima wewe mwenye kuitafsiri usitafsiri kile Kiarabu chake tu, na utafsiri ile kasri iliyomo katika ile aya. Kasri hapa katika hii aya iko wapi? Inapatikana wapi? Kuna annafi walistithna, kuna herufi ya kukataa. Waarabu wanasema annafyu, herufi ya kukataa ambayo ni wama. Hii ma nafia ni ma inayokataa, walistithna, na kuna herufi ya kutoa ambayo ni illa. Sasa alqaidatu min qawaidi darsi alqasri taqulu idha kanat alayatu fiha an-nafyu walistithna'u tadullu ala alqasri. Mwongozo miongoni mwa miongozo ya somo la kuhusisha unasema aya ikiwa ina herufu ya kukataa na herufu ya kutoa, basi hiyo aya tadullu ala alqasri, kwa maana hiyo aya inafahamisha uhusishwaji. Kwa hivyo unavyoitafsiri ile aya lazima utafsiri ule uhusishwaji wake. Kwa hivyo hii aya inatafsiriwaje kwa lugha ya Kiarabu? Kwa lugha ya Kiarabu itatafsiriwa namna hii: ay wama arsalnaka, ay wama ba'athnaka illa rahiman wahdaka la ghairaka lijamii lkhalq. Ndivyo inavyotafsiriwa kwa Kiarabu. Hii ni biitnabi, kwamba unatafsiri hivi, unaitafsiri hii aya biitnabi, yani kwa urefu, lakini kwa ufupi, yani biijaz. Hii aya utaitafsiri hivi: wama ba'athnaka illa rahiman faqat lijamii lkhalq. Ile kusema faqat ndio umetafsiri kasri iliyomo ndani ya hii aya, na ile kusema wahdaka La ghairaka, ndio umetafsiri nini? Kasri iliyomo katika hii aya. Lakini kama utaitafsiri hii aya Kiarabu chake tu, wama arsalnaka, na hatukukutuma illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma ila uwe mwenye kuwahurumia viumbe vyote. Yaani ukitafsiri hivi, hatukukutuma wewe Mtume Muhammad ila uwe mwenye kuwahurumia viumbe. Rahmata maana ni huruma. Kwa hivyo hapo mwenye kuwahurumia inatafsiriwa kama ismul fa'il, yani mwenye kuwahurumia viumbe vyote. Kwa hiyo kwa sababu hii lam tudau lilmilki, hii lam hii lam hii lilalamin, alam yani asli ya lam inawekwa lilmilki, kwa ajili ya milki, kumiliki kitu, lakini hapa haitumiki lilmilki, hapa inatumika litaadia, litaadia rahma, yani kwa ajili ya kuifanya hii rahma ilete mafuulu bihi kwa lilalamin. Kwa hivyo itatafsiriwa kama hivi: wama arsalnaka illa rahiman wahdaka la ghairaka li jamii lkhalqi. Na itatafsiriwa hivi kwa urefu, yani biitinabi. Biitinabi inatafsiriwa namna hii: na hatukukutuma wewe Mtume Muhammad ila uwe mwenye kuwahurumia peke yako viumbe vyote. Ninaposema peke yako, ndio nimetafsiri hii kasri iliyoko katika hii aya. Yani ninaposema, na bado hapo biitinabi bado sijamaliza. Biitinabi inatafsiriwa namna hii: na hatukukutuma wewe Mtume Muhammad ila uwe mwenye kuwahurumia peke yako viumbe vyote. Hakuna mtume mwingine mwenye kuwahurumia viumbe vyote zaidi yako. Hapa nimetafsiri biitinabi. Unaona hapo? Hapo nimetafsiri nini? Kwa urefu. Lakini kwa ufupi utatafsiri namna hii. Utatafsiri kwa Kiarabu ndio tulisema wama arsalnaka illa rahiman faqat lijamii lkhalq. Kwa ufupi utatafsiri namna hii: na hatukukutuma wewe Mtume Muhammad ila uwe mwenye kuwahurumia tu basi viumbe vyote. Kwa hivyo ninaposema tu basi, ndio nimetafsiri kasri iliyomo katika hii aya. Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyotafsiriwa. Kwa hivyo Mtume swalla sallama ni rahmatan lilalamin. Ukiingia katika mambo ya lugha, kwanza tuyamalize mambo ya lugha katika hii aya. Anakuambia watu wa lugha hapa wanakuambia udhkur naw' al-qasri bi'tibari tarafaihi wa naw'ahu bi'tibari al-waqi' wa bayyin al-maqsura wal-maqsura alayhi wa tariqa al-qasri fi hadhihi al-aya. Yani anakuambia udhkur, ya taja aina ya kuhusisha kwa kuzingatia ncha zake mbili, na taja aina ya kuhusisha kwa wadhkur nau'ahu bi'tibari alwaqi, na taja aina ya kuhusisha kwa kuzingatia alwaqi, yani kwa kuzingatia jambo lenye kutuka. Au anasema wabayini almaqsura, unaona, na mbainishe almaqsura. Hapa maksura maana yake mwenye kusifiwa ambaye amehusishwa juu ya sifa. Walmaqsurata alayhi, walmaqsurata alaiha, na sifa anaambia, na sifa almaqsurata alaihi, na sifa iliyohusishiwa mwenye kusifiwa juu yake, yani ile sifa ambayo mwenye kusifiwa ambaye ni mtume amehusishwa juu ya hiyo sifa, natakiwa umbainishe. Wa tariqa alqasri, na vile vile ubainishe njia ya kasri, ubainishe njia ya kuhusisha. Haya, tunaweza kubainisha. Aljawabu, utajibu namna hii: Nauu lqasri bi'tibari tarafai, aina ya kuhusisha katika hii aya kwa kuzingatia ncha zake mbili. Kasru mausufin ala sifa, Ni kumuhusisha mwenye kusifiwa ambaye ni mtume juu ya sifa. Sifa ni ipi? Ni rahma. Sifa ni rahma. Kwa hiyo mtume amehusishwa juu ya sifa ambayo nini? Ni rahma. Sisi tunapotoa mawaidha tunasomesha lugha ya Kiarabu ili uifahamu, ufahamu kuitafsiri Qur'ani, uifahamu kutafsiri Qur'ani na ufahamu kutafsiri nini? Hadithi. Leo watu tunakosea kutafsiri Qur'ani, tunakosea kutafsiri hadithi za mtume kwa sababu hatusomi lugha ya Kiarabu. Leo Kiingereza ndio kinachosomwa sana, lakini lugha ya Kiarabu mtihani. Mpaka mashuleni huko lugha ya Kiingereza ndio inasomwa sana, lakini Kiarabu je, kinasomwa? Hakisomwi. Hakisomwi. Hata kama Kiarabu hakijasomwa, tutaifahamuje Qur'an? Tutafahamuje Sunna? Kwa hivyo naul qasri wa naul qasri, tunaendelea wa naul qasri bi'tibari alwaqi, na aina ya kuhusisha kwa kuzingatia jambo lenye kutuka. Kasru idafi. Watu wa lugha wanaita nini? Kasru idafi, yani kuhusisha kwa munasaba wa watu wanaojulikana au kuhusisha kwa munasaba wa vitu vyenye kujulikana. Haya, kuhusisha kwa munasaba, kwa sababu kuna kuhusisha, kuna kasru haqiqiyu, kuna kuhusisha kwa uhakika, alafu kuna kasru idafi, na kuna kuhusisha kwa munasaba wa vitu vyenye kujulikana. Haya, kwa hivyo hii aya ni kasru idafi. Kasru idafi hapa inatafsiriwaje? Hebu tuitafsiri kasru idafi. Kasru idafi hapa tunaitafsiri namna hii, tunaitafsiri namna hii: binisbati nnasi almarufin, binisbati nnasi almarufin wa humul anbiya'u wal mursalun, anta ya rasul Allah rahiman wahdaka la ghayraka lijamii lkhalqi. Ndio inavyotafsiriwa hivyo, yani kwa munasaba wa watu wanaojulikana, kwa munasaba wa watu wanaojulikana, nao ni manabii wote na mitume wote, manabii wote na mitume wote, jumla wako ngapi? 124,000. Asema kwa munasaba wa watu wanaojulikana, nao ni manabii wote na mitume wote, ambao ni mitume na manabii jumla wapo 124,000. Basi anta ya rasul, wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ndio mwenye kuwahurumia, wewe peke yako ndio mwenye kuwahurumia viumbe vyote. Hakuna mtume mwingine katika mitume na manabii 124,000 ambaye ni mwenye kuwahurumia viumbe vyote isipokuwa ni wewe Mtume Muhammad peke yako. Unaona tunavyotafsiri hapo, eh? Tunaingia katika lugha, unakuta tukiingia katika lugha, hata nikikutafsiria hivi unaifahamu aya vizuri, au sio? Aya unaifahamu vizuri, kwa sababu mtume ameambiwa yeye ni mwenye huruma, ni rehema, ni rehema kwa viumbe vyote. Kinamna gani? Ndio utafahamu kinamna gani yeye ni mwenye kuwahurumia viumbe vyote. Hakuna mtume hata mmoja ni mwenye kuwahurumia viumbe vyote isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapo umetafsiri namna hiyo. Hiyo tumetafsiri ni kasru idhafi. Hii kasru idhafi. Tunakuja sasa bayin wa bayin al-maqsura, mbainishe al-maqsura. Maksura hapa maana yake nini? Maksura ni mwenye kusifiwa ambaye amehusishwa juu ya sifa. Mwenye kusifiwa ambaye amehusishwa juu ya sifa katika hii aya ni nini? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye mwenye kusifiwa. Mtume Muhammad ndiye mwenye kusifiwa ambaye amehusishwa juu ya sifa. Sifa ni ipi? Ni rahma. Mtume amehusishwa juu ya sifa ambayo ni rehma. Haya, walmaksuratu alaiha, na sifa ambayo amehusishwa mwenye kusifiwa juu yake, na sifa almaksuratu alaiha, maanake na sifa ambayo mwenye kusifiwa amehusishwa juu yake ni ipi? Ndio hii rahma. Rahma ndio makusuratu alaiha. Sasa tunakuja tariqa alqasri, Njia ya kuhusisha katika hii aya nini? Njia ya kuhusisha utajibu namna hii, annafyu walistithna, ni hii herufi ya kukataa na herufi ya kutoa. Haya tunakuja baada ya kwamba tumetoa mambo ya lugha katika hii aya, tunataka tujue mtume yeye, Mtume Muhammad peke yake ni mwenye kuwahurumia viumbe vyote kwa namna gani? Sasa tunasherehesha sasa, mtume ni mwenye kuwahurumia viumbe vyote kwa namna gani? Na yeye peke yake ndiye mwenye kuwahurumia viumbe vyote, lakini mitume wengine wote 124,000 hakuna mtume mwenye kuwahurumia viumbe vyote. Tunakuja huruma ya mtume kwa viumbe vyote. Kwanza, huruma ya mtume kwa viumbe vyote itapatikana siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama watakusanywa wa mwanzo na wa mwisho. Jua siku ya Kiyama Allah ataliteremsha liwe karibu na ardhi milan, maili moja. Sasa hivi angalia jua liko wapi? Jua liko kuna hadithi inasema, kuna hadithi inayosema kwamba jua liko katika mbingu ya nne. Kuna hadithi imekuja inasema jua liko katika mbingu ya nne, lakini hili jua tunaliona kama liko katika hii mbingu ya dunia, kwa sababu yani ile zile mbingu, ina maana zile mbingu ni vioo, ni kama vioo. Sasa kama jua liko katika mbingu ya nne sasa, lakini zile mbingu zinakuwa kama vioo, kwa hivyo ndio tunaliona, kwa sababu mbingu ni kama vioo. Kwa hivyo kama jua liko katika mbingu ya nne sasa hivi, angalia linavyounguza, linaunguza sana. Sasa siku hiyo ya Kiyama litashushwa liwe karibu na ardhi maili moja siku ya Kiyama, na watu wote wanafufuliwa uchi, hawakuvaa viatu, wako uchi. Sanda zile tulizozikiwa, zile sanda tulizozikiwa zimekishaoza, kwa sababu sanda, kama sanda zingelikuwepo kila mtu angetoka kaburini na sanda yake akajisitiri na sanda yake, lakini sanda zote zitakuwa zimeoza. Kwa hivyo watu wote tunafunguliwa uchi, hatukuvaa viatu, na jua liko karibu na ardhi maili moja. Maili moja ni kiasi gani? Almilu 6000 dhiraa. Maili moja ni sawasawa na dhiraa 6,000. Dhiraa moja ni umbali wa kutoka katika ncha ya kidole cha katikati mpaka katika fundo. Hii ndio dhiraa moja. Sasa jua litawekwa karibia na ardhi maili moja. Tunasema maili moja ni sawasawa na dhiraa 6,000. Dhiraa 6,000. Na tumesema dhiraa moja ni sawasawa na umbali wa kutoka katika ncha ya kidole cha katikati mpaka katika fundo ya mkono. Katika fundo ya mkono ndio dhiraa moja hiyo. Sasa litawekwa karibu sana na ardhi. Watu wanafufuliwa uchi, hawakuvaa viatu, miguu inaungua, ardhi itakuwa ina moto, ina moto mkali. Watu watapata shida na matatizo, wanawaendea mitume ili wawaombee dua, tatizo lile liondoke. Watu wote wanamfuata. Manabii wanafufuliwa, hata manabii wote wanafufuliwa uchi, lakini Mtume Muhammad sallama na manabii, kwa heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume atafufuliwa uchi, lakini kwa heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atamwambia malaika Ridwan amletee nguo za peponi Mtume avae pale pale. Sio adabu. Sisi tunakwenda, sisi watu wote tunakwenda kumuomba Mtume Muhammad atuombee dua, alafu tunamkuta Mtume yuko uchi. Si adabu. Lakini angalia Mtume sasa, kwa heshima ya Mtume sallam, yeye akishafufuliwa kweli Mtume Muhammad na yeye atafufuliwa uchi, hakuvaa hata viatu, lakini akishafufuliwa pale, Allah atamwambia malaika Ridwani, mletee, leta nguo za peponi umletee Mtume Muhammad sasa hivi avae, kwa sababu watu wote watakuja, wanakuja mbele ya Mtume. Mtume yeye siku ya Kiyama atakuwa juu ya kivuli, atakuwa kwenye kivuli, jua litakuwa karibu, jua halimpati. Mitume wote watakuwa karibu, wale maimamu waadilifu watakuwa na wale watu wema watakuwa wana kivuli, kivuli ambacho kinawazuia na lile jua kali, kile kivuli kikali, kivuli kikali cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao hata hizi sasa watu wote wanamuendea Mtume Muhammad. Kwanza watamuendea Baba Adam. Adam atakumbuka dhambi aliyoitenda. Alikatazwa kula tunda peponi, alipoongwa peponi alikatazwa kula matunda ya mti, lakini akamuasi Mwenyezi Mungu akala yale matunda. Atakumbuka, mimi nimetenda dhambi, mimi sina uwezo wa kukuombeeni dua, nendeni kwa Mtume Nuhu. Watu wote wanakwenda kwa Mtume Nuhu, watu wote wakaenda kwa Mtume Nuhu, na Mtume Nuhu anakumbuka kosa yake, anasema, anakumbuka dhambi yake, anasema mimi niliwaombea watu wangu dua mbaya. Nabii Nuhu aliwaombea dua mbaya watu wake, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina ya, ewe Mola wangu usimwache kafiri yoyote katika hii dunia, wote angamiza, ubakishe watu wema tu basi. Hiyo ni kosa hilo. Kosa. Anakumbuka kila mtume, watamuendea Mtume Ibrahim. Mtume Ibrahim atakumbuka dhambi aliyoitenda, asema mimi, Nabii Ibrahim anasema mimi sina uwezo wa kukuombeeni dua, mimi nimetenda dhambi ya kusema uongo. Tena alisema uongo mara moja. Je, sisi tunasema uongo mara elfu? Mara moja tu, alafu amesamehewa madhambi yake. Safari moja Mtume Ibrahimu alikuwa anakwenda na mkewe Sara, alikwenda Misri. Sasa kule Misri kulikuwa na mfalme ule wa Misri, kila mwanamke mzuri mrembo anachukuliwa, anamchukua mfalme, anakwenda kumzini. Sasa wale maaskari wa mfalme walipomuona Bibi Sara mke wa Nabii Ibrahim, Bibi Sara, wakamuuliza Nabii Ibrahim, huyu ni nani kwako ewe Nabii Ibrahim? Huyu ni nani kwako ewe Ibrahim? Nabii Ibrahim akasema uongo, hadhihi ukhti, huyu ni dada yangu. Dada, wakati ule Sara ni mkewe, kasema uongo, huyu ni dada yangu. Basi wakamchukua. Sasa Nabii Ibrahim naye atakumbuka dhambi aliyoitenda, alisema uongo, asema mimi nimesema uongo, mimi sina uwezo wa kukuombeni dua, na mimi sijui Mungu ataniweka wapi. Nendeni kwa Mtume Musa. Mtume Musa wakimwendea watamkuta Nabii Musa naye atakumbuka dhambi aliyoitenda. Nabii Musa siku moja kule Misri alimpiga mtu ngumi moja akafa pale, wala hakukusudia Nabii Musa kumuua, lakini amekufa ule mtu akaomba tena, aliomba msamaha, Mungu alimsamehe, lakini anakumbuka hiyo dhambi, anawaambia mimi nilitenda dhambi ya kuua, sina uwezo wa kukuombeeni dua. Watu wote ulimwengu mzima anawaambia mimi sina uwezo, nendeni kwa Mtume Isa. Wanakwenda kwa Mtume Isa. Mtume Isa yeye hatataja dhambi yake, lakini atasema mimi sina uwezo wa kukuombeeni dua nyinyi, nendeni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ndiye amesamehewa madhambi yake yaliyopita na yanayokuja, huyo ndiye anayekuombeni. Wote, watu wote ulimwengu mzima watamuendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuomba Mtume sallam awaombee dua ili hili tatizo la kisimamo cha kiyama Allah aliondoe. Basi hii ndio inaitwa shafa. Mtume pale pale, wala yeye hatawachelewesha. Mtume sallam atakwenda chini ya kiti cha mfalme, al-arshi inaitwa sarirul malki. Atakwenda katika sarirul malki, chini ya kiti cha mfalme, atasujudu, Allah ondoa tatizo hili. Hii inaitwa as-shafa'atul udhma. Shafa'atul udhma yani kuomba, hii kuomba kukubwa, anaomba mtume peke yake, mitume wote hawaruhusiwi kuomba, anaomba pale. Kwa hivyo hii shafaa inahusu nini? Liirahati ahli almawqif min hawli almawqif, min hawli almawqif wa ta'jili alhisab. Hii shafaa inahusu nini? Kwa ajili ya kuwaondolea watu shida na matatizo ya kisimamo cha siku ya Kiyama, na ili hesabu ifanywe haraka. Sa mtume akiomba pale, lile tatizo litaondoka kwa watu wote. Kwa hivyo ndio hapo watu wote wanapata nini? Wanapata rehema ya Mtume sallam. Jua lile ambalo linawaunguza watu litabomolewa kwa dua ya Mtume.
Sasa jua likibomolewa kwa dua ya Mtume, watu wote kule kuungua kutakuwa kumeshaondoka. Kwa hivyo watu wote watapata rehema ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jua limeshabomolewa. Alafu Mtume akishaomba taajilul hisabi, akiomba pale hesabu itafanywa haraka. Kuna watu wengine tena ni wa peponi, watahukumiwa kuhesabiwa miaka 500. Hasa akihukumiwa kuhesabiwa miaka 500, wa inna yawman inda Allahi ka alfi sanatin mimma siku moja ya maisha ya akhera hapa duniani ni miaka 1000. Hata wewe umepangiwa kuhesabiwa miaka 500 ndio uingie peponi. Utaingia peponi vipi? Ngumu sana, ngumu. Sasa Mtume atakapoomba basi huyu aliyepangiwa kuhesabiwa miaka 500 atahesabiwa muda mfupi tu, itahesabiwa muda mfupi tu na anaingia peponi haraka. Kwa hivyo watu wote hesabu itafanywa haraka. Ambaye amehukumiwa kuhesabiwa miaka 500 hatahesabiwa tena miaka 500, atahesabiwa haraka sana, aingie peponi, aingie peponi, au yeye ni wa motoni, aingie motoni. Kwa dua gani? Kwa dua ya Mtume. Kwa hivyo watu wote watapata rehma ya Mtume siku ya Kiyama. Hiyo ndio imeambiwa, ndio tumeitafsiri hiyo, tumeitafsiri hii rahmatan lilalamin. Mtume ni mwenye kuwahurumia viumbe vyote. Hii huruma ya Mtume itapatikana kwa viumbe vyote. Itapatikana siku gani? Siku ya Kiyama. Watu wote watapata rehema ya Mtume sallam. Kwa hivyo kwa sababu mawaidha tumeongea sana, tutamalizia hapa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.